Huku ikiwa imesalia takriban siku 75 kabla ya uchaguzi wa Agosti 8, viongozi ambao wamekosolewa kwa utumizi mbaya wa fedha sasa wapo kwenye mizani. Katika ripoti iliyotolewa hii leo kutoka mashirika ya Transparency International pamoja na Uzalendo Trust, gavana wa Nairobi Evans Kidero hapaswi kuidhinishwa na IEBC kuwania kiti cha ugavana Nairobi kwa madai ya hongo ya shilingi milioni 200 katika kesi dhidi yake na aliyekuwa jaji wa mahakama ya juu Philip Tunoi. Ripoti hiyo aidha imewamulika magavana Alfred Mutua wa Machakos akidaiwa kununua magari aina ya Subaru kwa bei ya hali ya juu kinyume na matakwa ya sheria. Gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho, gavana wa Migori Okoth Obado na gavana wa Homa Bay Cyprian Awiti wote wakitakiwa kusitisha azma zao ya kuwa magavana tena. Gavana Kenneth Lusaka naye akitakiwa kuzuiliwa kutetea kiti chake cha Bungoma baada ya madai kuwa alinunua rukwama moja kwa shilingi 100,000.
Waambie wenzetu ambao wamefikiria wanatumia propaganda na mambo yote kuona kwamba ati sisi tunakuwa blacklisted, kwamba hiyo haiwezekani, sisi tutakutana kwa debe.
Seneta wa Nairobi Mike Sonko, aliyekuwa waziri wa ugatuzi Anne Waiguru, mbunge wa Kabete Ferdinand Waititu na mbunge wa Nandi Hills Alfred Keter nao wakimulikwa na mashirika hayo, IEBC ikitakiwa kutupilia mbali stakabadhi zao. Kamati ya Seneti hii leo ilitoa mapendekezo kuwa gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya azuiliwe kuwania kiti hicho tena kwa kukosa kuwajibika.
We should be able to teach a lesson to characters like Governor Oparanya, really, who have defied the constitution, ran away from accountability.
Will the name of the governor, current governor of Kakamega, be on the ballot paper of the Kakamega governor if he continues and has continued to defy?
Hapo kesho IEBC na tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC wametakiwa kufika mbele ya kamati hiyo. Macho yote sasa yanalenga tume ya uchaguzi nchini IEBC, huku tume hiyo ikitakiwa kuwazuia wote waliotajwa katika sakata tofauti kutoshiriki katika mchaguzi mkuu ujao. Stephen Letoo, Citizen Nipashe, majengo ya Bunge.